Yes, bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea hapa. Cha kufanya subscribe ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapo ziweka. Kukiwa kulienea tetesi za usajili wa Simon Msuva baada ya kuachana na timu yake ya zamani ya JS Kabylie kwa mkataba kusitishwa kwa pande zote mbili. Baada ya hayo yote Msuva anasaini Yanga muda wowote. Mshambuliaji Simon Msuva yupo nchini tayari baada ya kutua tangu majuzi kimya kimya kuwahi kambi ya timu ya taifa inayojiandaa na fainali za kombe la mataifa ya Afrika AFCON, lakini akianzia kambi ya timu ya Kilimanjaro Stars ya bara inayocheza leo na Zanzibar Heroes katika mechi maalum ya kirafiki mjini Unguja. Msuva ametua huku mabosi wa Yanga wakiendelea na mazungumzo naye ili kumsainisha, lakini hapo hapo mabosi wa klabu hiyo wakalazimika kufumua mahesabu yao ndani ya dili hilo. Yanga inaamini kama itampata Msuva aliyeachana na JS Kabylie ya Algeria utakuwa usajili muhimu ndani ya kikosi hicho, wakitafakari juu ya ubora alionao mshambuliaji huyo wa zamani wa timu hiyo. Je, nini maoni yako juu ya ujio wa Simon Msuva kuvaa jezi ya mwananchi katika ardhi ya Tanzania kwa mara nyingine mara baada ya kuachana na timu yake ya JS Kabylie ya kule Algeria? Msuva aliwahi kucheza Yanga, baadaye akamia katika timu nyingine. Pia aliwahi kupita katika klabu ya Raja Casablanca ya kule Morocco. Je, ujio wake unaleta picha gani katika ardhi ya Tanzania? Je, tumrejeshe mwanetu ambaye aliondoka kwa kipindi kirefu aje kucheza katika ardhi ya Tanzania au nini maoni yako? Na je, ujio wa Msuva je, utashusha kiwango chake ambacho yeye anaamini kuwa soka la nje ya nchi ndo linampa furaha zaidi, lakini pia mafanikio na kuzidi kujitangaza. Je, kurejea kwake nchini Tanzania ataendelea kujitangaza au itakuwaje? Nini maoni yako juu ya ishu nzima ya Msuva kurejea katika ardhi ya Tanzania na je, ungependa labda nini kiendelee kati ya Msuva na timu ya wananchi Dar es Salaam Young Africa? Ujio wake ulete manufaa gani kwa timu ya wananchi? Salia hapa hapa, mimi nitakusogezea update zote za usajili ambao unaendelea hivi sasa, lakini pia na yale mengi yanayohusu michezo. Kubwa zaidi ni yale mashindano ya mataifa kwa maana ya CAF Champions League, lakini na ligi yetu ya ndani maana ya NBC Premier League, lakini na yale mengi yanayoendelea hususan kukaribia katika michezo ya Mapinduzi Cup, lakini pia na tetesi zote za usajili utazipata hapa hapa. Ya kufanya subscribe ili ukawa kwanza kupata habari zote za kimichezo hapa. Asante na nikutakia wakati.